Habari, mimi ni Dr. Emma Njau, ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA. Leo hii tulikuwa na semina ya kuwajengea uwezo wanafunzi ambao ni viongozi, yaani tumelenga serikali ya wanafunzi pamoja na wale wawakilishi wa madarasa na CRs, ili kuwajengea uwezo kuhusu mambo ambayo ni muhimu kwao hapa chuoni, yakiwa yanahusu masuala mazima ya mitihani, masuala ya accommodation, masuala ya namna ya kumudu muda wao wakiwa masomoni. Tulikuwa pia na mada zilizotoka hospitali za namna ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza, lakini pia tulikuwa na mada zilizohusu dawati la kijinsia na mwakilishi toka polisi aliyezungumza pia kuhusu ukatili wa kijinsia. Na katika semina hii tulijenga kuwajengea uwezo wanafunzi hao viongozi katika hayo maeneo makuu ili nao waweze kutoa elimu kwa wenzao. Mimi ni mwakilishi pia katika kitengo cha dawati la jinsia nikiwa kama mwenyekiti msaidizi, na kitengo hiki kinahusika na mambo yote ya ukatili wa kijinsia yanayofanyika nje na ndani ya mazingira yetu ya chuo. Chuo chetu cha SUA cha Kilimo ni chuo salama ambacho kinajali maslahi ya wanafunzi, kinajali maslahi ya wafanyakazi, na sote tuko katika mazingira salama. Lakini inapotokea ya kwamba kuna zile dosari ndogo ndogo zenye viashiria vya ukatili wa kijinsia, basi tumewaelekeza wanafunzi wetu namna ya kufikisha malalamiko katika hili dawati letu husika na namna ambavyo watafikia mpaka kupata msaada ili kutokomeza kabisa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Mafunzo yetu yalianza na kuisha salama na tunashukuru sana. Karibuni SUA.
Naitwa Ruben Jeremia Biwanya, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya kilimo uchumi na kilimo biashara, yani Bachelor of Agriculture Economics and Agribusiness. Ya leo nimepata nafasi kuwepo hapa ikiwa ni sehemu ya kuwakilisha wanafunzi ambao wako darasani kwangu. Mimi ni mwakilishi wa darasa, yani CRs. Ya tumefika hapa kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali. Kwa tumekuwa na mada kadha wa kadha za kujifunza ya, lakini hasa binafsi nimepokea mambo mengi ambayo nimejifunza kutokea hapa, ikiwemo ni mada ambayo inahusu mambo ya academic issue, yani issue ambazo zinawahusu wanafunzi, hasa issue za sheria na taratibu za kimitihani. Kwa tumejifunza mengi na tutakuwa ambassadors huko tutaporudi katika madarasa yetu, viongozi wa madarasa kutoka kozi mbalimbali ambazo zinapatikana katika chuo kikuu cha Sokoine. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengi ya kujifunza na tumeyafurahia. Wito wangu kwa vijana ama wanafunzi wenzangu ambao tumepata nafasi ya kuhudhuria semina hii, tukawe chachu kule tuendako madarasani kwetu, kwa sababu tumeaminika na tumeitwa hapa kwa niaba ya wale ambao tunawaongoza ama kuwatumikia kule walipo.
Kwa majina naitwa Felista Ezekiel Mwakapeje, ni waziri wa jinsia na watu wenye mahitaji maalum SUASO 2024-2025. Siku ya leo tulikuwa na semina ya capacity building na tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo kama mambo ya kijinsia, na tumeweza kujua dawati la jinsia la hapa SUA linafanyaje kazi na namna gani inaweza kuconnect na wanafunzi wanapopata changamoto mbalimbali za kuhusiana na masuala ya jinsia. Wito wangu kwa chuo na kwa wanafunzi wenzangu, kwanza kuweza kushiriki katika mafunzo mbalimbali yanayokuwa yanatolewa na yanaandaliwa na chuo ili waweze kujijengea elimu na ujuzi mbalimbali ambayo itaweza kuwasaidia katika maisha yao ya hapa chuoni, lakini pia hata katika maisha ya nje wanapomaliza chuo.
Kwa majina anaitwa Taufiki Sadala Urasa, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine, chuo cha kilimo Sokoine SUA. Pia ni mwakilishi wa darasa Food Science and Technology na pia ni miongoni mwa wajumbe wa dawati la jinsia. Katika hii semina iliyoandaliwa leo ikiwemo chini ya Dean of Student pamoja wakishirikiana na dawati la jinsia, kuna mambo mengi mbalimbali ambao wameyazungumzia, hasa wametusaidia sisi wanafunzi kuyafahamu. Jambo la kwanza kabisa wameweza kuzungumzia time management kwa wanafunzi, namna gani sisi wanafunzi tutaweza kumanage muda na ambao utakaotusaidia sisi katika maisha yetu pia. Na pia wamezungumzia jambo la pili ama tumejifunza jambo la pili hasa kwa ukubwa zaidi kuhusiana na dawati la jinsia linafanya kazi gani.
Nikiwa ni miongoni mwa wanufaika wa elimu hii na pia nikiwa ni miongoni mwa wajumbe wa dawati hili la jinsia, kuna vitu mbalimbali tumeweza kujifunza na tumeweza kuvifahamu, na pia wanafunzi wengi wameweza kuvifahamu kuhusiana na dawati la jinsia, kama vile namna gani ya kwenda kuripoti changamoto ambazo sisi wanafunzi tunakutana nazo, zikiwemo changamoto za kisaikolojia. Imeonekana sisi wanafunzi wengi tuna changamoto nyingi ambazo za kisaikolojia tunakutana nazo na tunashindwa kuziripoti kwa viongozi wa dawati la jinsia. Ukiangalia hili dawati la jinsia huwa wanashirikiana na viongozi mbalimbali wakiwemo watu wa TAKUKURU pamoja na viongozi wa dini ambao wanasaidia wanafunzi kutatua changamoto wanazokutana nazo.
Kwa majina anaitwa Kiondo Solomon, ni daktari. Katika warsha ya leo nilikuwa mwezeshaji na nilifundisha kuhusu magonjwa yanayoambukizwa kwa kupitia ngono. Wito wangu mkubwa kwa washiriki ambao ni wanafunzi, na waasa kwamba wawe makini wasipate magonjwa haya, maana yana madhara kwa wao wenyewe na kwa taifa letu kwa ujumla.